Of course ni mwezi wa pili, mwezi ambao rangi nyekundu ni kama ni rangi ambayo inakuwa ni rangi ambayo zinatamba zaidi katika pande mbalimbali za dunia. Nikizungumzia rangi nyekundu, sizungumzii kuhusu Simba wala Manchester United au Liverpool. Nazungumzia ni mwezi ambao watu wengi sana wamekuwa wakionyesha upendo kwa ndugu zao, marafiki, wapenzi pamoja na watu mbalimbali, ambapo rangi nyekundu au vazi la rangi nyekundu ni vazi ambalo limekuwa likitumika kama ni moja ya mavazi ya mitoko, hasa katika kilele kile cha siku ya tarehe 14 mwezi wa pili, ambapo Valentine Day ndio inakuwa ni siku hiyo ambapo watu huazimisha, ambapo hutumia siku hiyo kama siku ya kufurahi pamoja na wapendwa wao, kama nilivyosema mwanzo, familia, ndugu, jamaa, marafiki, wapenzi, mke, mume pamoja na watu wengine ambao unawapenda. Yes, katika mwezi wa pili vile vile katika medani ya kimichezo tuna mengi sana, hususani katika mpira wa miguu ambapo kuna mambo mengi sana yanaweza kuendelea pale barani Ulaya. Kutakuwa na UEFA Champions League pamoja na UEFA Europa League, ambapo vile vile barani Afrika kutakuwa na mambo mengi sana, ambapo michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na ile ya shirikisho inaweza kuendelea katika huu mwezi wa pili, ambapo tunaona vilabu vyetu vya Tanzania Simba, Yanga vinaweza kujitupa uwanjani, ambapo kuanzia huu mwezi wa pili utakuwa na michezo mbalimbali katika ligi ya mabingwa. Je, nini kitatokea? Ni kuendelea kusubiri. Yes, katika kipindi chako pendwa cha Football Cover pamoja na channel yako pendwa ya Alive Plus Media, leo nataka nikuletee baadhi ya couples au unazungumzia baadhi ya mahusiano ambayo ya kati ya wacheza mpira wa kiume na wacheza mpira wa kike ambao yanafanya vizuri sana pale sasa katika barani Ulaya, na kama Tanzania atakuwepo basi itakuwa ni kwenye comment ambapo utanitajia maybe kama Tanzania kuna couple ambayo ya wacheza mpira wa miguu ambao inafanya vizuri. Ya, tukianza na barani Ulaya ambapo kapo ya kwanza tutaangalia kapo kati ya mchezaji wa Bayern Munich na fullback wa Bayern Munich ambaye ni Mkanada ambaye anaitwa Alphonso Davies, ambaye Alphonso Davies sasa kama ulikuwa hujui, Alphonso Davies ana mahusiano na mwanadada ambaye anaitwa Jordyn Huitema ambaye pia ni Mkanada, ambaye Alphonso Davies kama wengi wanavyomfahamu ni beki ambaye anachezea katika klabu ya Bayern Munich pale nchini Ujerumani, ambapo Huitema ambaye ni mwanadada ambaye ana mahusiano na kijana Alphonso Davies. Vile vile Huitema ni mchezaji ambaye anachezea katika klabu ya Paris Saint-Germain ya pale PS, nazungumzia PSG ya pale nchini Ufaransa, ambapo ya timu ya wanawake ya PSG, ambapo Huitema sasa na Alphonso Davies walikutana miaka kadhaa iliyopita katika jiji la Canada, ambapo wote ni wa Canada sasa wanatokea, na katika miaka kadhaa iliyopita waliweza kubeba tuzo kwa pamoja ya mchezaji bora kijana chini ya miaka 17, ambapo Huitema kwa upande wa wanawake alipata tuzo hiyo pamoja na Alphonso Davies. Moja katika interview Alphonso Davies juu ya kuanza mahusiano yao, anasema siku moja alimwomba Huitema watoke out, na baada ya pale ndio kila kitu kilipoanzia, ambapo sasa Huitema pamoja na Alphonso Davies wana mahusiano. Ni moja ya kapo ambazo za wanasoka zinafanya vizuri sana, ukizingatia wote ni moja wa wanasoka ambao wamefanikiwa sana. Huitema anachezea katika klabu ya Paris Saint-Germain, anazungumzia PSG ya pale nchini Ufaransa, pamoja na Alphonso Davies ambaye ni moja ya mafullback wazuri sana wanaofanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, nazungumzia UEFA Champions League pamoja na pale Bundesliga katika klabu yake Bayern Munich. Hiyo ndio kapu ya kwanza ambayo inafanya vizuri kweli kweli. Kapu ya pili ni ya Alex Morgan pamoja na Servando Carrasco, ambaye Alex Morgan, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mpira wa wanawake, soka la wanawake, utakuwa unamjua Alex Morgan, moja ya wanamama au wanadada ambao wanafanya vizuri sana katika ngazi ya timu ya taifa pale ya nchini Marekani, ambapo sasa tunamzungumzia Alex Morgan, mmoja wa mastriker anaofanya vizuri pale nchini Marekani kama nilivyokuambia, ambapo katika timu ya taifa ya Marekani ameweza kufunga jumla ya magoli 107 na kuweza kusaidia jumla ya magoli 43, ambaye ni mmoja wa wanasoka ambao wana influence kubwa katika ule ukanda wa Amerika. Ya tukimzungumzia Servando Carrasco ambaye ni midfielder anachezea katika klabu ya LA Galaxy ambayo ni moja ya klabu ya Los Angeles Galaxy, moja ya vilabu ambavyo wameweza kupita wachezaji kama David Beckham, ya pale nchini Marekani, moja ya viungo ambao wanafanya vizuri sana katika ligi kuu ya nchini Marekani, ambapo sasa Morgan na Carrasco waliweza kufunga ndoa katika mwaka 2014, ambapo katika ndoa hiyo bado kama hajafanikiwa kupata watoto, ambao ndoa ilifanyika katika mji wa California pale nchini Marekani. Hiyo ni kapo ya pili ambayo inafanya vizuri sana, ambapo Alex Morgan, mmoja icon pale nchini Marekani, pamoja na Savannah Carrasco. Yeah, kapo ya tatu ni ya Fabrice Gotat na Morgan Bryan, ambapo sasa hii ni kapo ambayo ilianza au walioana mwaka 2017, nazungumzia Novemba 2017 au mwezi wa 11 2017. Fabrice ambaye ni mchezaji wa California ya pale nchini Marekani ambao ipo katika ligi daraja la pili, ambaye yes, na namzungumzia Morgan Bryan ambaye ni mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika pale nchini Marekani katika klabu ya Chicago Royal Stars, ambapo Bryan kama wengi mnakuwa wanafuatilia vile vile katika soka la wanawake, Bryan ni mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika soka la wanawake pale nchini Marekani, ambapo mwaka 2015 na 2019 aliweza kuisaidia Marekani kubeba ubingwa wa kombe la dunia, ambapo Marekani walifanikiwa kuchukua ubingwa wa kombe la dunia. Vile vile katika akiwa na miaka 22 ni mmoja wa wachezaji ambaye alifanikisha kuchukua ubingwa wa kombe la dunia katika mwaka 2015 pale nchini Marekani. Kwa hiyo ni moja ya kapo ambazo zinafanya vizuri sana pale nchini Marekani, ambapo Fabrice ambaye anacheza katika ligi daraja la pili aliweza kumuoa mwaka 2017 Morgan Bryan, ambao kwa wafuatiliaji wengi sana wa soka la wanawake bila shaka tutakuwa tunamjua Morgan Bryan. Yeah, kapo ya nne ni ya Jose Batista pamoja na Alexander Long. Alexander Long, wengi sana watakuwa wanajiuliza labda Alexander ni jina kama vile limekaa kama la kiume na no, lakini Alexander Long ni mchezaji wa wanawake ambaye Jose Batista sasa huyu hapa ni mmoja wa wachezaji ambao waliweza kupita katika vilabu kama Sevilla, ambaye kiasili anacheza katika nafasi ya kiungo, ambapo alimuoa sasa bwana Alexander Long katika ule mwaka 2016, ambapo yes, aliweza kumuoa Alexander Long katika ule mwaka 2016, ambapo sasa nikizungumzia Alexander Long ni mmoja wa wachezaji ambao wa kike wameweza kufanikiwa sana katika ligi kuu ya pale nchini Marekani pamoja na timu ya taifa ya Marekani, ambapo yes, kwenye listi yetu leo katika kapo za wanamipira au wanandinga wakati wa kiume na wa kike ambao kapo zao ni maarufu sana. Tunamalizia na majina Don Doina pamoja na Sydney Lolaxo. Dom Doina pamoja na Sydney Lolaxo. Sasa nikizungumzia Lolaxo pamoja na Dua ambao walioana katika mwaka 2015 baada ya kuweza kudumu katika uchumba katika miaka kadhaa, ambapo hasa wamefanikiwa kupata watoto wawili hadi mwaka 2019, ambapo wote sasa ni wachezaji ambao wanacheza katika vilabu pale, nazungumzia nchini Marekani, ambapo wote wanacheza katika Orlando Pride, mwingine anacheza katika Orlando City za pale nchini Marekani, ambapo Dwyer ni mmoja wa wachezaji ambao waliweza kutumikia katika moja ya vilabu pale nchini Uturuki ya Olympiacos. Yes, hiyo ndio kapo moja ya vikapu ambao zinafanya vizuri sana katika pale nchini wapi? Nazungumzia ambayo inafanya vizuri katika duniani, ambapo hasa nikizungumzia bwana Dom pamoja na Sydney. Sydney wakati anataka kujifungua mwaka ilikuwa ni 2019, bwana Dom alikuwa anasajiliwa katika moja ya vilabu pale nchini Uturuki, ambapo alikosa kuhudhuria yes, wakati mtoto wake anazaliwa. Kama wote tunavyojua, moja ya vitu muhimu sana ambavyo wenzetu wamekuwa wanazingatia. Kama nakumbuka kuna mwaka ilikuwa ni mwaka jana, yes, David De Gea wakati mtu wake anajifungua mtoto wake wa kwanza, David De Gea aliweza kusafiri hadi nchini Hispania kutokea Uingereza ili kwenda kushuhudia mke wake wakati anajifungua. Yes, hizo ni kapo ambazo zinafanya vizuri. Unaweza ukaniongezea katika komenti hapo chini vile vile kwa Tanzania kama unaifahamu kuna kapo ambazo zinaweza kufanya Vizuri au kuna ndoa kati ya wanasoka katika soka la kiume pamoja na soka la wanawake? Unaweza uka comment hapo chini. Yote ni yote, tutakutana katika huu mwezi wa pili katika mengi sana kwenye UEFA Champions League pamoja na UEFA Europa League, vile vile barani Afrika kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kuendelea. Yes, mimi ni Tony Benson au unaweza kaniita Enzo Benson katika kipindi chako pendwa cha Football Cover katika channel yako pendwa ya Alive Plus Media. Tukutane katika siku nyingine katika kipindi chako pendwa cha Football Cover. Yes, ni wewe kuendelea kulike pamoja na kucomment pamoja na kusubscribe katika channel yako pendwa ya Alive Plus Media ili uweze kupata habari nyingi sana za kimichezo.